NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tunaendelea katika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu chetu cha Asiratu Nabawiyya Sharifa cha Sheikh wetu Ismail bin Nasr bin Said Al-Aufi, Allah mtukufu amhifadhi. Naam, darsa ya 35 tunapata kwamba kujua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendelea vipi maisha yake yeye na Bibi Khadija, na Mtume alimuoa mwanamke gani wa kwanza. Tuanze kusoma tutapata kujua. Wasala Rasul Karim ila Makka, Mtume akarudi Makka, akafika Makka, sehemu ya Makka, kisha akasalimisha ile mali, akasalimisha bidhaa yake ambayo ameinunua kule kuja kuuza Makka, yote akaisalimisha kwa Bibi Khadija radhiallahu anha. Kisha Bibi Khadija akaiuza ile bidhaa, kisha ikaongezeka ule mkusanyiko wa kibiashara, faida ya kibiashara ukaongezeka sasa. Kwa hiyo akapata zaidi juu ya zaidi. Faalimat baraka, kisha Bibi Khadija akajua barakata dhalika rajul, akajua baraka ya huyu mtu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Maisara akamhabarisha Bibi Khadija kwa kila alichokiona kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa kila alichokisikia kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa yule arrahib. Yule rahib tumesema na historia ambaye ametaja haki za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hakukuwa kitu chochote isipokuwa Bibi Khadija amevutiwa na akatanaba, akazinduka, akaona kumbe, yani tanabahat, akazinduka, akaona kumbe bana hapa huyu ndo mume wa kumuoa, wa kuolewa naye. Bibi Khadija akapata wazo hilo na akaona kwamba yule Mtume Muhammad sallam ndio mtu ambaye ananasibiana naye, mtu ambaye hawezi akampata mtu mwingine yote zaidi ya yule. Sasa watu walikuwa wakitaka kwenda kumuoa Bibi Khadija, lakini Bibi Khadija alikuwa akikataa kwa sababu hajaona zile sifa ambazo yeye mwenyewe anaziridhia. Lakini akaja yule mtu ambaye Bibi Khadija alikuwa akimsubiria, mtu ambaye atamsaidia na atakaa naye kwa wema, ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Bibi Khadija amepata kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa ambazo anazitaka yeye. Kisha Bibi Khadija akamtuma mwanamke ambaye alikuwa akiitwa Nafisa binti Munia. Huyu Nafisa aende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ampe habari kwamba Bibi Khadija anapendezeshwa na hizi tabia zako na pia amependezeshwa kuolewa na wewe. Kisha amwambie kwamba Bibi Khadija anataka aolewe na wewe. Yani yule Nafisa binti Munia aende kule ampe habari hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadhihi Nafisa an tukhbira an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam ala anna Khadija turiduha, yani turiduhu. Kisha mambo yote haya tunapata habari kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yote ametaka yatokee, na antakuna hadhihi almar'a, huyu mwanamke asharifa ambaye ni Bibi Khadija, mwanamke mtukufu, awe zauji, awe ni mume, ni mke nabihi wa mtume wake Allah subhanahu wa ta'ala, faraghiba fiha, na Allah amependa ndani yake yatokee hiyo ndoa hiyo. Kwa haya machache tafikia hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.